Unaweza kuona sasa kwamba hata performance ya msimu wake uliopita Azam ameshindwa kuikuta, yani anahangaika kuikuta, ambapo ukiangalia
Tena kwanza nimempendelea, sio 57, ana alama 54.
54.
haya 54 plus hizo
Na
Ala 63.
9 63 moja, ambapo
utofauti ni alama hiyo.
Dhidi ya Singida.
mpaka hivi sasa maana Azam hawezi kuzikuta alama za msimu uliopita. It means yani Azam yeye bila kumshindanisha na mtu mwingine kesha feli. Yani yeye kama yeye bila kumshindanisha na mtu mwingine Azam kesha feli.
Azam bwana msimu kafeli vibaya.
Hivi hatuchoki kuwazungumzia tu Azam jamani?
Yaani
Mbona kama wenyewe hawana mpango?
alafu kama ndo wanakuja na haya maneno yao haya wa kutuambia sisi tuna makombe tunayahitaji. Wewe una confidence ya kusema kuna makombe unayahitaji?
Hamna kombe wanalihitaji.
Huwa tunaanza na kinua, hamna kombe wanalihitaji.
Endeleeni kuendesha gari tu.
Wanatuchosha tu.
Tuendelee kushindana tu, gari zikija hizo, Simba ameleta gari, Yanga ameleta gari, shindaneni na gari lenu.
Jiji. Kuna kitu ambacho wanakisema Chisano. Ndio hicho hicho tu. Yaani wako kibiashara zaidi.
Wale ni wafanyabiashara, wale
Huko kwenye mpira tena Peter amezungumza vizuri. Kuna muda inabidi tuache tu kuwazungumzia. Tuje tuseme Azam ameshinda 1-0 au Azam amepigwa, tuendelee na maisha.
Watuletee performance 2013 tuanze kuzungumza.
Ndio anachokitaka.
Performance yao 2013 ikirejea ndo tunaanza kumzungumza. Bila hivyo tukae kimya, tusubiri tu. Huwezi kuwa na wachezaji bora wanang'aniwa Simba na Yanga na South Africa huko, alafu wewe unashindwa kuperform. Kipre ametolewa, Sila amefanya performance.
Alafu unawachukua wachezaji wazuri kutoka timu nzuri ili uende labda wakakupe ubingwa, ndo una flop.
Na mara nyingi wachezaji wao ambao wanaonekana huwa ni wazuri wakitoka wakienda sehemu nyingine wanawasha. Yaani unajiuliza hivi ni nani ambaye alitoka Azam alikuwa anacheza anapata nafasi afu kaenda timu nyingine kakaa benchi muda mrefu.
Ndo hapo sasa. Yaani ni ngumu sana kupata wachezaji.
Wengi wakitoka Azam wanakwenda
Labda
Hadi Awesu, unajua hadi
wanawasha.
Ayubu.
Awesu amepita Azam yule.
Lakini mpaka anaenda timu nyingine katokea KMC.
Labda nani huyu? Nani huyu Liang?
Katokea KMC sawa, lakini kapita Azam. Kapita Azam kaenda KMC kaja Simba.
Akipita Azam alikuwa KMC alikuwa dominant.
Sasa ndo ujiulize sasa, yaani nyewe mnamwachaje mchezaji ambaye Simba na Yanga wanamchukua?
Hata Simba anacheza bwana. Ayubu, labda huyu Ayubu Ruben Lianga huyu. Ndio unaona hachezi sana
Labda Lianga.
Yaani ni
Na yeye Lianga
hapo Singida.
wakutafuta ila ni
ni kwa sababu yake. Yaani kuna watu ambao wanatoka Azam mimi na walaumu mpaka kesho. Lianga, Tepsi Evans.
Kuna huyu anaitwa Ajibu Migomba. Hivi Evans kasharudi kule.
Tepsi yupo Azam.
Kuna huyu kasharudi Azam. Kuna huyu mchezaji alienda KMC huyu. Alikuwa ni chuma hapa kwenye kiungo hapa.
Nani Isa Ndala?
Isa Ndala.
Yule alifanya upuuzi mwenyewe. Kuna story yake ninayo yule.
Za ndani kabisa.
wewe vipi unamlinda au unapasua?
Yule namlinda. Acha niache tu kwa sababu pia ukizungumza utakuwa itawaathiri pia na Azam.
Story ni ya kutisha.
Lakini alifanya huo upuuzi ambao mimi mwenyewe nikasema kweli hapa kuna
Basi sawa sawa.
Alistahili.
Ila ni wachache.
wachezaji wengine wa kigeni wanakuja, unajiuliza huyu kweli ni mchezaji wa kigeni?
Unajua Azam walivaa tuite usijue Southampton ule msimu wachezaji wakiwa wazuri wanawauza au Leicester. Yaani wachezaji wazuri we, kuna ule msimu wameuza wachezaji karibia wote. Ilionyesha kabisa dhahiri kwamba hawapo kukompiti. Yaani wewe umekuwa na wachezaji wazuri wamekupa ubingwa halafu unawaachia mmoja baada ya mwingine. Hauko kukompiti. Yaani misimu hii ndio kidogo naona wameanza na wenyewe kwenda pale Simba kwenda Yanga kuijaribu kuona kama wanaweza wakapata sign.
Sasa wewe mwenyewe si walimchukua kwa sababu tu kaka.
Na hapo tu kuna vitu vilijitokeza.
Fei walimchukua kwa sababu tu, sio kwamba wala nini wala nini.
Sio kwamba wana alafu Azam hivi kwa mfano ukiwa kuna mchezaji anafanya vizuri Simba au Yanga, wanaweza wakasema eti sisi tunamhitaji zaidi ya FA.
Hamna kumchukua hata mtu msimu ujao.
Sije kweli. Azam ni timu ndogo mbele ya Simba na Yanga. Hilo alihitaji kubadilishwa.
Hasa nikwambie sasa, usije ukashangaa msimu ujao Mwaikenda, Pascal Msindo, Faisal, Sila, hawa wachezaji wanne, usije
Ndio. Ndio.
Wakaondoka.
ukashangaa katikati yao wakaondoka wote au wakaondoka watatu.
Au wawili.
Wawili hapana, ni watatu au wote. Wachezaji ambao nina uhakika nao,
Kwa hiyo wana kila msimu watakuwa wanaunda timu.
Msindo, Sila, Faisal, hao nina uhakika nao. Mwaikenda ni 50 kwa 50. Lakini hao ikitokea la kutokea hivi, msije mkashangaa msimu ujao wao wote wanaondoka. Hata Akaminko yule ilikuwa ni basi tu msimu uliopita. Wakati wanataka kumuongeza mkataba mwingine, ilikuwa ni basi tu. Ila yule alikuwa anachomoka, alikuwa anaenda kuvaa uzi mmoja pale Kariakoo.
Basi hakuna kombe ambalo wanalitaka.